Mungu hawezi kufulfill jambo kwenye maisha yako kama halijawa connected na promise ya Mungu. Ndio maana makanisa ya kinabii ni muhimu sana hapa duniani, kwa sababu Mungu anatumia prophetic ministry kutoa ahadi za nani? Za Mungu. Na kama isingekuwa ya muhimu, Mungu asinge, okay, Yesu Kristo asingekuwa na fivefold ministry. Na akawatoa wengine kwa nini? Mitume, wengine kwa nini? Manabii, wengine siku ili kukamilisha mwili wa Kristo. Efeso 2:20 inasema kwamba nasi tumejengwa katika msingi wa, nitajie, mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Now, how people wengi wanasema kwamba oh, prophet ilikuwa Agano la Kale. Nani amekwambia rafiki yangu? Agabo asingeandikwa kwenye New Testament kwamba alikuwa ni nabii, si ndio? Prophetic ministry ni muhimu sana kwenye kizazi hiki kwa sababu ndio huduma pekee ambayo itampokea Yesu atakapokuja mara ngapi? Sio huduma ya kichungaji. Why? Prophetic ina face reality. Prophetic haibembelezi mtu. Prophetic inaonya. Prophetic inafanya kanisa liwe na hofu ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Prophetic inamwandaa bibi harusi atakayekuwa ni perfect, asiye na mawaa, asiye na makunyanzi, ambaye ndiye atakayeolewa na Kristo. Sasa there is no way unaweza ukaifuta prophetic. Hakuna kitu kama hicho. Inasema huduma ambayo ndiyo inaogopeka kuzimu na kwenye malango ya shetani lazima itengenezewe picha ionekane kwamba haifai kuwepo duniani. Na ndio maana hata Biblia yako hii hapo, vitabu ambavyo vingetusaidia viliondolewa, ukaachiwa religion ambayo haikufikishi popote. Kuna vitabu viwili tu vingeongezwa kwenye Biblia, Ukristo wako usingekuwa kawaida. Waliofanya kucanonize that Bible walisema hiki hapana, kitatengeneza vizazi ambavyo vinatusumbua, wakaviondoa. Kwani Yesu alisoma hiyo Biblia rafiki yangu? Ilikuwa bado haijatengenezwa. Yeremia alisoma Biblia gani? Stefano alisoma Biblia gani? Hakusoma hii Biblia. Kwa hiyo unaposikia religion ama dini, kuna watu wachache walitengeneza wakaiprogram ili kanisa lisio na nguvu. Na moja ya mambo walio discourage ni prophetic ministry. Walifuta futa vitu vingi sana. Kwa hiyo huduma ya kinabii inaweza kusema kwamba ndio kiwanda ambako tukifika tunasikia the promise of God.
Yes.
Messengers duniani kote waliopewa ahadi ya Mungu wapeleke walikuwa ni manabii. Nenda kamwambie mfalme, nenda kamwambie fulani, nenda peleka message fulani. Kwa nini hiyo huduma inapingwa isiwepo? Lazima ujue kuna agenda nyuma nini ya pazia.